Zaidi juu ya msalaba. Je, Yesu kweli kafa msalabani? Haya.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehema za ziada zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyekiti, hebu naomba nisomie muda wangu kidogo, au wasomaji wabadilishane kidogo tu, wabadilishane wasomaji, au wasomaji wabadilishane kidogo, kwa sababu kuna vitu mchungaji amevipanga hapa, lazima niteremke kama risasi. Sawa. Sasa mchungaji amesimama hapa sala mzima, anakuja kutueleza kwamba Yesu kafa msalabani. Baada ya hapo hajatuambia wapi Mungu na Yesu walikaa chini wakakubaliana katika sala mzima la kusulubiwa. Mchungaji, kwanza kabla hujasimama katika viwanja kama hivi, nenda kwanza ukajipange. Ayubu 42:5, mwalimu changamka.
Haya, 42:5 kitabu ni cha Ayubu inasema, nilikuwa nimesikia habari zako
5 ndio hapo kwa hii Biblia nilikuwa nishakufungulia. Naam. Yaani mchungaji, nilikuwa nimekusikia kwamba utakuja Isili kujadiliana na mimi.
kwa kusikia kwa masikio,
Kwa kusikia kwa masikio nikiambiwa kwamba utakuja, bali sasa mchungaji sikiliza.
bali sasa jicho langu la kuona.
Yaani jicho langu limetokea kukuona mchungaji. Mwalimu maliza.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu hii mchungaji.
najichukia nafsi yangu na kutubu.
Kwa sababu gani? Onana, mchungaji, mimi nachukia nafsi yangu kwa kuja kutangazia kifo ambacho kwamba kifo hichi hakuna mahali popote ambapo Mungu na Yesu walikaa chini wakakubaliana kwamba Yesu atakuja kufa msalabani. Na kama liko andiko kwamba kuma Yesu na Mungu walikubaliana atakuja kufa msalabani, naomba utoe, na ukilitoa leo mnipatiza kwa maji ya siweji. Hiyo ni kazi nakupa. Ya pili, Yesu yeye kuja kwake alikuja kuondoa kikombe cha ulevi, kifo manake kuja kuondoa mauti, na Ibilisi ndiye alikuwa muuaji tangu zamani. 8:44 kitabu chake cha Yohana.
8:44 kitabu ni cha Yohana, ninayo hii hapa, inasema
Safi. Safi. Ndio. Changamka.
44 ninayo, inasema nyinyi ni wa baba yenu,
Ndio. Safi. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Safi. Ndio. Kumbe tamaa za baba yenu Ibilisi ndio mnapenda kuzitenda. Ndio.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Ati Ibilisi alikuwa nani? Sasa tuambie ni wapi Ibilisi aliwacha kuua? Kumbe mauti yameletwa na Ibilisi, si mpango wa Mungu. Kwa nini? Waebrania 2:7.
Kitabu ni cha Waibrania 2:7.
2:7. Changamka mwalimu.
Safi, ninayo hii hapa.
Ndio.
Kitabu ni cha waraka wa Waibrania 2:7 inasema umemfanya mdogo.
Safi. Changamka. Ndio. Waebrania 2:7.
2:7 ni hapo nipo, ndiyo.
Mwalimu, kitabu cha Waebrania
5:7
wake 5:7.
inasema
Ibilisi, Yesu alikuja kupokonya Ibilisi kikombe.
yeye siku hizo za mwili wake.
Hiyo ni 5:7. Changampita tunaye mwalimu.
Haya, yeye siku hizo za mwili wake
Yesu siku za mwili wake.
alimtolea yule awezaye
Kumbe Yesu wakati wa mwili wake alimtolea yule awezaye kufanyeje?
kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi
Kwa nini? Safi. Kumbe Yesu aliomba sana, ndio, na dua.
na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa, akasikilizwa,
Changamka. Ati Yesu kafanyaje? Kumbe Yesu wakati alijua kwamba muda umefika, mabwana wanapiga hesabu ya kuniua, alimkimbilia yule nani? Mungu awezaye kumwokoa kwa mauti. Alilia sana na kuomba na sala. Baada ya kulia na kuomba, Mungu alimwacha.
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Kwa nini? Kumbe Yesu wakati alimwomba Mungu, Mungu alimsikiliza kwa sababu alikuwa nani? Ni mcha Mungu.
Alikuwa mcha Mungu.
Toa andiko ni wapi Mungu alimwacha Yesu, Yesu akafa msalabani. 7:7 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 7 mstari wake ni wa 7.
Changamka. Safi. Kama kweli Mungu alimwacha Yesu akafa msalabani, tukubali mchungaji awe mkweli, Mungu awe muongo, Biblia tuzisome.
Inasema ombeni nanyi mtapewa.
Safi. Ombeni. Kumbe Yesu aliomba, naye Mungu kafanyaje?
Akampa.
Sasa ulikuwa hujaliona, unalibibu kabisa. Alafu itakuwaje sasa? Ibilisi alikuwa muuaji, alafu Ibilisi aje mwache Mungu anakufa, yaani Mungu anauliwa na wanadamu. Inaingia akilini?
Inawezekanaje?
Sasa
Wewe ulisikia wapi?
akatoa sura ya 4 aya yake 157. Piga huyu sasa, inabidi tumpeleke chuo.
Kaielewa kweli? Haya, 457 Qur'ani inasema Bismillahirrahmanirrahim, na kwa ajili ya kusema kwao
Safi, ndiyo safi. Na kwa ajili ya kusema kwao, na kwa ajili ya kusema kwao nini?
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua,
Sisi ndiyo, ndiyo. Kwanza kilichotangulia pale ni kuua, bali hawakumuua. Kwanza ilikuwa inafaa itangulie kwanza kuua, kisha
hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
ndiyo. Kumbe cha kwanza kilichokuwa kinafaa kitangulie ni kifo. Baada ya kifo ngewekwa msalabani. Wapi Yesu aliuawa kwanza ndipo akawekwa msalabani. Endelea.
Inazidi na kusema bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa, na kwa yakini na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Safi. Bali ndiyo. Safi. Ndiyo. Naam. Kumbe yoyote atakayedai kwamba Yesu kafa msalabani hana uhakika. Na kama na uhakika, tuletea andiko wapi Yesu kafa msalabani. Kwa nini nyinyi mnazungumza msalaba lakini hamjui maana msalaba? Laiti mngelijua maana msalaba, hamngesema Yesu kafa msalabani. Kumbukumbu la Taurati 21, 22, Mwalimu Safiri.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 21 22.
Ndiyo. Safi. Ndiyo.
Nishafika mwalimu, inasema 22 21 22.
Ndiyo. 21, 22 Kumbukumbu.
Haya, safi. Ninasema akiwa mtu ametenda dhambi, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Naam. Ati nini? Ipasaye kwamba ili mtu aende msalabani kuna madhambi, makosa alikuwa ameyafanya. Mtueleze wachungaji, Yesu alikosa nini ndipo akauliwa akawekwa msalabani? Endelea.
Akauawa,
Kisha mtu huyo amekosa, ndio mwalimu wangu kahoji, huyu Yesu kakosa nini kwa wao? Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa wengi tunaona wezi wanauliwa kwa sababu ameiba simu, amebomoa nyumba ya mtu. Unaona, Yesu akakafanya makosa gani ndipo kauawa? Naam.
Nawe ukamtundika juu ya mti.
Kumbe kwanza mtu anayefaa kuuawa ni mtu ambaye kwamba ana makosa. Akishakosa ndiye anauawa, akishauawa ndipo anawekwa kwenye msalaba. Sasa utueleze ni makosa gani ambayo Yesu akafanya ndipo kawekwa msalabani. Alafu mwalimu aliyekufa anaongea. Sen, yaani umekufa na unaongea.
Naam. Itashangaza hiyo.
27, 27, 45.
Kitabu ni cha Mathayo.
Safi.
Ninayo.
Changamka.
Hii hapa inasema mwalimu.
Eti maiti yako kwenye miti na anaongea.
Salala. Ajabu hiyo.
Ndio Mwenyezi Mungu akasema hakika yote atakayedai kwamba Yesu kaenda msalabani hana uhakika, kwa sababu hapa cha kwanza kinachostahili ni kuuawa mwanzo. Baada ya kuuawa anawekwa kwenye miti, maiti anawekwa kwenye msalaba. Tunashangaa kuona eti mtu ako kwenye msalaba, maiti anaongea. Soma.
Inasema
Ndio.
basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Safi. Safi. Ndio. Safi.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani.
Safi. Ndio. Nini? Mwalimu, maiti ako juu ya msalaba anaitisha nini?
Ndio anaitisha usaidizi.
Mtu aliyekufa. Soma.
Inasema lama sabakthani,
Ndio. Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona leo umeniacha?
mbona umeniacha?
Na Yesu anasema hakuna hata siku moja Mungu ashaimuacha. Wagalatia 3:13.
Kitabu ni cha Wagalatia 3:13.
3:13. Una bahati ni vile tumepewa dakika za kuhesabiwa kama yani dawa ya Panadol. Sawa mwalimu?
Angepata dozi ya kisawasawa.
Huyu tungemrushia kombora za nyuklia.
Inasema Kristo alitukomboa katika laana
Safi. Kristo. Ati Yesu alitukomboa kwenye laana ya nini?
ya Torati, kwa maana alifanywa laana kwa ajili yetu,
Kwa maana mwalimu nini? Kumbe Yesu utakafanya laana kwa ajili, na hii laana eti ni imeandikwa kwenye nini?
kwa ajili yetu. Kwenye Torati
Taurati. Taurati inasemaje? 5:17 Kumbukumbu la Taurati.
5:17, kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati, inasema usiue, usiue, usiue.
Safi. Ndio. Ati nini? Rudia tena. Taurati wameandika usiue. Ndio maana sasa nauliza, wapi Mungu na Yesu walikubaliana kwamba anafaa kuuawa ndiye akauliwa? Mpe maiki.
Anayo
Yes mwalimu.
Yes. Yaani nimeenda exactly.
Haya, anisomee Mathayo 16:20 hadi 21.
Mathayo utasomewa, subiri kwanza, Mathayo utasomewa. Mwalimu, Mathayo utasomewa. Wacha kwanza tuchukue utaratibu kutoka kwa mwenyekiti, mtatueleza Yesu yeye amelaaniwa kaingizwa, aliyelaaniwa anaingizwa motoni, nyinyi mnalala pa lodging na mabibi za watu mnaenda peponi. Mtatueleza mwenyekiti kwako, alafu nirudishe huyu kanisa nalihama.
Hiyo maneno umetumia kulala kwa lodging na bibi ya watu, nadhani unafaa kidogo urekebishe mwenyekiti, rekebisha hapo kidogo.
Tunarekebisha hapo, tunarekebisha kwamba hiyo haiko na haijaandikwa na tunakuambia pole. Hebu mpe maiki kwanza.
maiki, anayo.
Haya, mpe. Nimemwombea msamaha.
Asante sana. Bwana, bwana, bwana.
Umekubali msamaha wake?
Nimekubali.
Asante sana.
Sisi kwa Biblia tunaambiwa tusamehe lazima.
Kusamehe lazima.
Tusiposamehe tutasamehewa.
Ni kweli kabisa. Na hamtasamehewa. Ndio. Sasa mada ni msalaba.
Salama.
Umetoa, ilikuwa ni kurudisha dakika 5, lakini kwa ajili ya hali ya anga
Dakika 5 itatosha mwalimu. Hata anga si mbaya.
unaona nini?
Dakika 5 si mbaya.
Wakati.
Dakika 5 5 utanioji baadaye, dakika 5 5 ni mzuri.
Haya, nikubali. Dakika 5 njoo.
Asante msomaji.
Haya, si unaona mimi mzuri?
Wewe mzuri sana.
Mimi mzuri sana. Ukisahau kitabu hapo una bahati. Unakuja nacho eh? Haya, ana kitabu chake huyu. Akikisahau kwa matatu ndio hivyo, mada hamna. Sasa wacha nimpe dakika 5. Hatuna shida.
Dakika 5. Haya. Asante, asante.
Mwalimu.
Sasa msomaji tuko huko eh?
Nipo mwalimu.
Hebu nisomee hapo Mathayo 7:7 pale penye amesoma, na hata msomaji kumbe ni msomaji mwenye wa kuongeza maneno. Soma 7:7 Yohana, Mathayo.
Ndo namuuliza kama wao huwa wanasoma ama wana Google.
Kumbe watu wanadanganywa tu hapa, wanafurahishwa hapa, ni kama wanafaa wanakaa kama church live hapa.
Lakini Mungu anawaona tu.
Ni ajabu sana hawa watu.
Mathayo 7:7.
7:7 inasemaje?
Mathayo 7:7 inasema hivi mwalimu wangu.
Inasemaje?
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ehe. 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 Asante. Sasa hapa kuna mahali kweli jina hata la Yesu limetajwa kweli. Hapa anasema Yesu aliomba akasikizwa asikufe. Lakini ni wazi Yesu alikufa kwa sababu yeye mwenyewe alisema ataenda kukufa. Hiyo Mathayo 16:22 enda.
Mathayo 16:22.
Anzia 20 tu 21.
20, nianzie 20.
Nasemaje?
Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Ehe. Ehe.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake
Ehe. Yesu alianza
ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
Imempasa Yesu, ni Yesu anasema imempasa yeye aende Yerusalemu
na kupata mateso mengi
na kupata mateso mengi.
kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ehe. Ehe. Na kuuawa. Ehe. Kufufuka. Kwa hivyo hayo ni maneno ya Yesu yeye mwenyewe. Jameni, mtasikia tukiwaambia nini? Yesu alikufa.
Na alisulubiwa. Anasema Yesu alikuwa msalabani kwa na kweli ni maiti anaongea. Ni kweli hajakufa wakati ule, alisulubiwa, ni kweli alisulubiwa. Nisomee Luka 23:33.
Luka 3,
23:33.
Luka 23:33 inasema, Luka kitabu cha maandiko matakatifu 33 inasema, na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha.
Inasemaje? Asante. Walipofika pale, Yesu hakukufa kwa pango, hakufa kwa siri. Yesu alikufa juu ya mlima na walimsulubisha pale Yesu. Na kwa nini Yesu alikufa? Nisomee Waebrania 9:22.
Waebrania 9:22 inasema,
Hakuna mtu mwenye anaamini ameoshwa dhambi hana dhambi hapa Waislamu najua, kwa sababu kila mtu anashaka kama dhambi zake amesamehewa, lakini kwa hakika mwana wa Mungu alikufa msalabani ili dhambi yetu ioshwe kupitia yeye tupate hakika ya msamaha dhambi. Soma 9:22 nasemaje?
na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu.
Karibu kila kitu husafishwa kwa damu, nasi pia tunasafishwa kwa damu ya Yesu.
Na
Nisomee Rumi 3:23 inasemaje?
Warumi 3:23 inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
Warumi 3:23 inasema hivi,
Kila kitu inasafishwa kwa sababu
kwa sababu Yesu Kristo, Warumi 23:3:23, kwa sababu wote wamefanya dhambi
Rumi 3:20. Wote wamefanya dhambi, kila mtu amefanya dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa sababu maandiko yanasema wanadamu wote wametenda dhambi, wote, kila mtu ni mwenye dhambi hapa. Hata Mtume Muhammad anaambiwa simama mbele ya Allah kwa sababu ya dhambi zako na ya Waislamu wanawake na Waislamu. Kwa hivyo wanadamu wote ni wenye dhambi, lakini kupitia damu tunasafishwa, na damu inayotusafisha ni ya Bwana Yesu peke yake. Ukikataa msalaba, unakataa neema ya kusamehewa. Kwa hivyo Yesu alikufa msalabani, nimekusomea kwa maandiko, yeye mwenyewe alisema anaenda kufa. Kwa hivyo ukiamini leo utapona, ukikataa unahukumiwa.
Amen. Kulingana na Yohana 3:16.
Haya mambo hayataki jazba. Subiri kwanza 3:16 wewe. Sema damu inasafisha. Damu inachafua ama inasafisha? Haya, mpe huyo hiyo suti ya mchungaji sasa.
Nasafisha kabisa.
Tunataka tuipige
Jumamosi asifue na maji, aifue na damu.
oh, soboni.
Dakika 5 zaidi. Leo siongei sana mimi. Dakika 5 zaidi. Ikifika na 20 umemaliza.
Mchungaji, nakuomba nenda ujipange next time, nenda ujipange vizuri, alafu ujue unadili na wanavioni.
Bana.
Mwalimu, huyu bwana anatubibu, lakini kwa sababu tunataka tumpengelee misumari next time asijaribu mambo kama haya, tuambie Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishia mtu mwingine wakadhania Nabii Isa.
Ndio. Sana. Ndio. Naam.
Nataka nikupe kibarua kidogo ndugu yangu, 7:32 33 Yohana, piga hiyo,
Kitabu ni cha Yohana 7:32.
alafu naniangalia kama uko msibani.
Hujamfanya Mkristo huyo.
Ah, si mimi.
Inasema Mafarisayo wakawasikia mkutano wakinung'unika hivi juu yake.
Ndio. Safi. Safi.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate Yesu.
Nini? Nani? Safi. Sasa twende.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi,
Yesu akasema, Yesu anasema bado kitambo kidogo niko na nyinyi.
kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Kisha Yesu akatoka mbio akanasema anaenda kwake yeye aliyempeleka. Ndiyo.
Mtanitafuta, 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 wala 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 hamtaniona.
Ati nini? Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Ha. Ha. Ndiyo. Swali naliwacha hapa. Wapi walitafuta Yesu akamshika akamsulubisha?
Hapo sasa
Yesu baada ya kutoroka nini kilichofanyika? Warumi, mwalimu, Marko 16 mstari wa 12.
ndiyo
Yaani leo Qur'ani sijaona sababu ya kuiguza. Piga hiyo andiko.
Mariko
Marko 16:12.
16:12.
Yesu anasema mutanitafuta lakini hamtaniona.
Ngo Inasema baada ya hayo
Soma. Nini? Baada ya hayo Yesu kutoroka,
akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Yesu alichomokea mabosi wengine wawili miongoni mwao.
ana sura nyingine, ana sura nyingine, ana sura nyingine,
Ati nini? Rudia tena. Ina maana kama Yesu alibadilishwa sura na Mungu, sio yeye kafanyaje?
asulubiwa.
8:18, mwalimu 18 Yohana 18 mstari wa 4, piga vitu tupe.
Ndiyo. Yohana haya 18:4.
Yaani mimi wanasema nikijadili na Wakristo sionangi sababu ya kukanyaga kwenye Qur'ani ya kazi gani? Soma mwalimu Biblia yenyewe kabisa.
Biblia yao yenyewe iwachanganye. Inasema basi
Nini? Basi angalia, wakati huo Mungu anasema ashabadilisha sura ya Yesu, wakadhania ni Yesu kwamba sio yeye. Sasa sikiliza kilichofuata.
Yesu hali akijua yote atakayompata akatokea akawaambia,
Ndio safi. Yesu akatokea akawaambia 18:4, twende.
ni nani mnayemtafuta?
Yesu anawauliza mabwana, nyinyi mnatafuta nani? Endelea.
Ni nani mnayemtafuta?
Safi.
Wao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti, ni Yesu Mnazareti.
Wakajibu nani? Ati nini? Safiri.
Yesu akawaambia, ni mimi.
Ni nani? Ni mimi. Kumbe Mungu kambadilisha nini? Sura. Anasema ni mimi. Alipoambia ni mimi, nini kilifuata? Teremka na andiko.
Yuda naye aliyemsaliti,
Yaani mchungaji, kwa sasa siku moja uniite kwa kanisa lako uone kitakachofanyika. Wote kuanzia kwa mama kanisa, mpiga kengele, wote na usilimisha. Soma.
Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao.
Kumbe yule Yuda aliyemsaliti Yesu miongoni mwa wanafunzi wake alikuwa pale ndani. Mungu kashabadilisha Yesu sura. Ndio
Basi alipowaambia ni mimi,
Yesu alipoambia jameni ni mimi, wakafanyeje?
walirudi nyuma wakaanguka chini, wakafa kifafa.
Endelea.
Inasema basi akawauliza tena, mnatafuta nani?
Safi mwalimu. Yesu akauliza mara ya pili, nyinyi mnatafuta nani?
Wakasema Yesu Mnazareti.
Nani? Kumbe hawa mabwana wanaongea na nani?
Na Yesu
Na Yesu anajibu mabwana, sawa, hawamjui.
hawamjui.
Maliza andiko.
Yesu akajibu, nimekwisha kuambieni ya kwamba ni mimi.
Nini? Kwamba ni mimi. Endelea.
Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao, ili litimizwe lile neno alilosema.
Safi. Ndio. Ili yani brother mwalimu, mpaka hapo mwalimu aje tuposi kwanza.
Ndio.
Hawa jamaa wanatupimia yani time kama da ukimwi. Mungu alikuwa mnatuongeza.
Wasije
Huyo mchungaji tai angeliiwacha huyu. Angevaa kanzu akitoka hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hebu mpe mchungaji kwanza.
mchungaji anayo maiki.
Mchungaji.
Saida angeshuka tu kidogo.
Uko na mimi sasa. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Niko na wewe. Nawe pia kidogo.
Mada unaionaje?
Mada nimefurahia lakini walimu anajaribu kuhepa.
Usiweke lakini, usiweke lakini. Ikiwa umefurahi sema nimefurahi.
Mimi nashukuru Mungu.
Asante sana. Sasa ulichukua dakika 10
Yes. 15, 15, 15 yote.
na mwalimu wa Kiislamu 15.
Asante.
Kuna mtu ameonewa?
Hakuna.
Tuko sawa.
Sawa kabisa.
Sasa tunarudi katika kukuru, tuelezane ukweli.
Takara.
Swali lako,
Ehe. Swali langu ndani ya mada.
uliza swali ndani ya mada, hakuna kukimbiana leo.
Haya.
Twende.
Ndani ya mada anisomee tu hiyo Qurani 19:19 hiyo nataka jibiwe.
Ndio 19:19 unaanzia hapo eh?
Nijibiwe pale.
Yaani mada ni msalaba, kisha unauliza kwa Qur'ani.
Ndio. Biblia ishamchanganya ya kutosha.
Ime na mimi namvuruga hiyo kwa Biblia.
Haya.
Twende sasa,
Bismillahirrahmanirrahim.
twende.
Malaika kasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio safi, mpe na
Asante. Tena nataka kujenga swali vizuri.
aha.
Qurani tu asome 40.
Ngoja kwanza tusitoe aya za Qur'ani kama plate namba za tuktuk. Ngoja, umetoa aya, subiri kwanza, si umetoa aya.
Niruhusu niulize swali hapana. Niruhusu niulize swali.
Haya, lalamika juu ya hiyo aya.
Hiyo aya niko na aya pili ndio nijenge swali vizuri.
Nenda hiyo ya pili. Twende.
47:19 baba.
Twende.
Haya.
Mtumishi huyu ni mwanafunzi wa Alimayo.
Kabisa.
Yaani hapa zinachukuliwa hizi video kisha bosi wake anaenda kuzihakikisha kwamba uko vizuri. Sasa zikatukuta hapa, kwani ataenda wapi? Twende.
Tunamtibu kweli kweli.
Hatuna haraka.
Shindano ikikosa mwalimu tunamdunga kisu.
Na tukikosa shindano Hata mkuki ile ya Masai tunagonga, si bora adungwe?
Haya.
Twende sasa, inasema aha,
Bwana. Inasema 47:19. Haya, safi. Inasema jua ya kwamba hakuna aabudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
ndio, aha, safi, ndio, ehe,
Naomba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi na mahali penu pa kukaa.
safi, ndio, ehe. Hebu mpe maiki kwanza. Haya mchungaji, mada unaijua?
Asante. Aya ya kwanza ni msalaba, ndio nataka kuuliza.
Ndio. Hizo aya mbili unauliza swali la msalaba.
Kabisa.
Inna lillahi.
Makinika vizuri.
Aya, twende, mimi niko makini, twende. Aha.
Sikiliza vizuri.
Anza na aya ya kwanza.
Usijichanganye.
Aya, twende.
Msalaba aliyesulubiwa ni Bwana Yesu. Vizuri, na nimekusomea kuhusu Yesu 19:19, Yesu kuzaliwa mtakatifu. Kulingana na Biblia ni alizaliwa kututakasa kupitia msalaba wake. Swali ni je, kwa nini Yesu alizaliwa kulingana na Qurani? Mbona alizaliwa mtakatifu? Swali langu lio.
Mpe sasa Waislamu, inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Ndio maana mwalimu wangu kasema kwanza fanya maandalizi, yaani somo ni msalaba, kisha anauliza swali kwa aya mbili, kwa nini Yesu alizaliwa? Hebu kwanza iweke vizuri mchungaji, kuzaliwa kwa Yesu si kazi yako wewe wala kazi yangu mimi, hiyo ni kazi ya Mungu. Kuzaliwa kwa Yesu 1:18 kitabu cha Mathayo moja, sio mada yetu hiyo, lakini tunaingia maeneo ambayo haihusiki.
Kitabu ni cha Mathayo. Wacha tumrejeshe huku pengine ataelewa.
Twende sasa. Ehe, ndio,
Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Rudia tena.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Ehe, ndio, twende.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ehe, safi, ndio, endelea,
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alipokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
ndio, ndio, ehe, safi, twende.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Mariamu katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ehe, ndio, nini? Ndio, nini? Ehe, safi, ehe, ndio. Subiri sasa. Sasa Waislamu, kwa aya hii ama kwa maandiko haya, swala ni msalaba, na sisi tungeuliza mbona Yesu amezaliwa? Ni vitu ambavyo haviingii akilini. Tunarudi kwa msalaba, mchungaji. Kama hujui kuuliza maswali tukusaidie, ama usaidie na watu. Mpe maiki.
Anayo.
Kwa andiko gani Yesu kasulubiwa?
Mwalimu, ikiswali ikiwa ngumu kidogo, wacha niulize hivi.
Hebu subiri, uliza.
Tazama, Mtume Muhammad mwenyewe anaambiwa yeye ni mwenye dhambi, aombe magufura kwa sababu yake na kwa sababu ya Waislamu.
Aha.
Lakini aya ya 19 inasema Yesu alizaliwa mtakatifu. Kwa hivyo Biblia inaweka vizuri, kwa damu yake ya msalaba inatutakasa. Alizaliwa mtakatifu atutakase.
Kwa hiyo Yesu hana dhambi. We, Yesu hana dhambi.
Swali la kuuliza, hana dhambi?
Mpe huyo, mpe. Hatubahatishi sisi.
Mbona alizaliwa?
Mpe 11.
Mbona alizaliwa mtakatifu kulingana na Qurani?
Twende, mpe maiki. Mnaimba nyinyi kwamba Yesu hana dhambi.
Ndio.
Yesu dhambi anazo. Mpe huyo sura 11 29 Mathayo.
Ndio. Nishafika.
Wewe waache kutuambia Yesu hana dhambi. Twende.
Inasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
Twende. Safi. Yesu anasema jitieni nira yangu kisha mjifunze kwangu. Endelea.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini
Kwa kuwa yeye Yesu, Yesu ni mpole. Twende. Endelea. Kwa maana Yesu anasema nira yangu ni laini. Endelea.
na mzigo wangu
Na mzigo wa madhambi yaliyoko nayo Yesu safi ni mwepesi.
ni mwepesi.
Dhambi yako nazo Yesu. Mada ni msalaba. Narudia tena, mpe tena mchungaji.
Anayo.
Yaani
Uko na andiko gani linalothibitisha Yesu kafa msalabani?
swali nimekuuliza umeshindwa, lakini mwalimu, nikisema Yesu hana dhambi sio maneno yangu, nilisoma Qurani. Wewe mwenyewe unasema Qurani imedanganya Yesu hana dhambi.
Qur'ani imesema amezaliwa akiwa nani?
Zaidi ya 20.
Akiwa hana dhambi, mtakatifu.
Kwa hiyo hata wewe wakati unazaliwa, subiri sasa, wakati unazaliwa wewe ulikuwa na dhambi?
Ndio nimekuuliza hapo. Sikiza, Yesu na mimi si moja.
Si moja kweli?
Ndio hata Mtume Muhammad na Yesu pia si moja.
Mtu yoyote akizaliwa hana dhambi, hana dhambi.
Ndio maana
Dhambi tunakuja kuzichukua baada ya kuzaliwa na kuishi maisha ya kumfuata shetani, ndio tunapata dhambi. Lakini hata wewe umezaliwa bila dhambi.
mimi ni binadamu, lakini Yesu alizaliwa mtakatifu.
Hebu mpe maiki huyo nikuulize kitu.
Alizaliwa akiwa mtakatifu.
Haya, mpe sasa.
Mbona alizaliwa?
Hujui kuuliza mambo ya msalaba. Na kurudisha kwa mada 11 3:11 cha Luka, ndio ama 22:3 nimtie chuoni.
Kitabu cha Luka 3:11 22:3 nzuri zaidi.
3 ni kuonyesha namna ya kuuliza maswali juu ya mada.
Kabisa.
22:3 Luka, twende.
Haya, ninayo. Inasema shetani, shetani, shetani maluuni akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Ehe, rudia tena. Ehe, safi, ndio, safi, twende. Ehe, safi,
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedali jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
safi. Ehe, ndio, endelea.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Safi, endelea.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao.
Ndio, ya kufanyeje? Hebu mpe maiki kwanza tumuone. Umesikia andiko hilo?
Nimesikia
Andiko hilo kuna mwanzilishi wa jambo ni nani?
Yesu, shetani, Yuda, Yuda,
nani pale? Kuna watu Yuda pale, kuna shetani pale, kuna Yesu na kuna wale wenye walitaka
Mpe tena arudie, mpe arudie tena. Hakuna kubabaishana hapa. Ndio maana tunakuambia ujiandae katika habari hizi. Rudia andiko.
Hakuna wale. Inasema shetani,
Twende. Mpe sasa. Kuna mwanzilishi wa jambo. Nani huyo? Kwa mujibu wa andiko hilo.
Hapo pale penye yeye ameanza kusoma ametamka shetani.
Ehe. Ni kweli shetani alitumika katika mpango ama hakutumika?
Shetani njama ya kuua Yesu si shetani alipanga.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena.
shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote.
Ndio. Safi. Mpe. Shetani anatumika kumwingia mwanafunzi wa Yesu ambaye ni nani?
Yuda
Katika mpango gani?
kumsaliti Yesu, lakini sio kuua Yesu.
Asante sana. Kumsaliti nani?
Kumsaliti Yesu.
Asante. Kumbe Yesu alifanywaje?
Yuda alimsaliti Yesu.
Kwa hiyo mpango huu umeanzishwa na nani?
Shetani hakuanza.
shetani.
Mpe tena, mpe tena, mpe tena. Rudia tena. Ehe.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Safi. Twende. Endelea. Ehe. Safi.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedali jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Ndio. Safi. Ehe. Ndio. Twende.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Sana. Safi.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao.
Twende. Ya kufanyeje? Mpe tena. Nani anatafuta nafasi?
Asome,
Na kuuliza
soma Mathayo 16:20.
kabla ya Mathayo, nikihitaji andiko utanipa.
Mwanzilishi ako pale. Hapo pale unaweka vile unataka.
Na kuuliza tena mara nyingine. Subiri, siweki. Nani anamsaliti Yesu hapa?
Pale wewe mwenyewe unaweka vile unataka, lakini
Na kuuliza tena mara nyingine. Nani anamsaliti Yesu hapa?
mwanzilishi asome Yohana Mathayo.
Nani anasaliti Yesu?
Anayesaliti ni Yuda Iskarioti na shetani.
Baada ya kuingiwa na nani? Kwa hiyo nani anatumika kwenye kitendo cha msalaba?
Huyo anamsaliti Yesu.
Mpe tena. Nenda 22 hapo hapo.
Hapo hapo 22, kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake,
Nenda 22 akasirike, twende. Ehe. Mpe kwanza tuelewane jambo. Nani anaenda zake?
Yesu mwana wa Adamu ni Yesu
Mwana wa Adamu. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake. Mpe sasa huyo amalizie, twende.
aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule aliyemsalitie.
Safi. Safi. Lakini ole wake. Mpe. Yesu anatoa maneno makali kwa kutumia lugha ya ole wake.
wake
Mtu yule amfanyaje?
atakaye msaliti Yesu,
Mbona Yesu anatumia maneno makali?
kwa sababu Mwana wa Mungu kufa atakufa, lakini kitendo alichokifanya ni kibaya.
Ndio. Asante. Kumbe kitendo cha kusalitiwa ni Asante.
kibaya.
Kwa hiyo nyinyi mnapata uokovu kwa kitendo
Wokovu.
Umesema mwenyewe kwamba kitendo cha kusalitiwa ni Hebu tuna hata sasa inaenda vizuri.
Haya, hapana. Ulikuwa ukienda vizuri.
Umetamka kwa ulimi wako kwamba kitendo cha kusalitiwa ni
Mwana wa Adamu atakufa tu.
Ndio.
Lakini ole wake atakayemsaliti.
Asante.
Kwa sababu mwana wa Mungu aliamua, alikuwa tayari kufa na kuokoa dunia.
Kwa hiyo kitendo Twende vizuri. Twende vizuri.
Hapo hapo alikuwa tayari.
Kwa hiyo
Alikuwa tayari.
Tuongee mmoja mmoja. Kitendo cha kusalitiwa kwangu mimi naona ni kizuri. Wewe unaonaje?
Kusalitiwa ni mbaya, lakini
Kibaya. Asante, nimekubaliana.
Yesu kufa kwa sababu ya dunia.
Tumekubaliana na wewe.
Haya, utakubaliana na mimi?
Nyinyi mnaokolewa kupitia kitendo.
Swali. Swali ni Yesu Kusalitiwana ni mbaya.
Mpe tena. Mpe tena.
Wewe unakataa Yesu kufa.
Haya, mpe tena. 27 63 Mathayo.
Ndio.
Amekubali kabisa kwamba kitendo ni kibaya. Kitendo cha kumsaliti ni kibaya.
Alafu
Nikamuuliza swali, je, kwa kitendo kibaya ndiyo mnaokolewa dhambi? Kasema sio hivyo.